Eli alikuwa judge wa Israel for 40 years. Kitu cha tatu, Eli ndiye aliyembariki na kumwombea Ana akapata mtoto. Amen. Kitu kingine, Eli alikuwa na watoto ambao hawakumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mengine mengi. Huyu mtu anayeitwa Eli, that's why ujumbe wangu nimeupatia kichwa, bado Mungu anakuamini na bado Mungu anakupenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka watu wanisikize. Licha kwa nini nimesema ya kwamba bado Mungu anakupenda na bado Mungu anakuamini. Kuna vitu ambazo wewe kama mwanadamu, wewe kama mchungaji Boni, kuna vitu ambazo wewe mwenyewe ukikaa chini ukijifikiria vizuri tu, hata hauwezi amini ya kwamba Mungu anakupa nguvu ya kukuja hapa na kusimama kwenye haya madhabahu na kuhubiri.
Amen.
Kwa sababu unaelewa ulichokifanya pengine jana ama juzi hakipendezi Mungu.
Oh yes.
Haleluya. Kuna watu wengine ni praise wazuri katika nyumba ya Mungu, lakini kuna vitu ambazo wamefanya, akisha amuka aanze kuhubiri neno, shetani anaanza kumkumbusha ya kwamba kumbuka ile mimba ambayo ulioitoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja na ujumbe huu nikikwambia ya kwamba licha ya maneno ambayo yanakusumbua kwenye akili, bado Mungu anakuamini.
Amen.
Kuna watu wengine tunaishi maisha ambayo kwetu hatuna chochote.
Oh yes.
Unapoamuka kuleta ujumbe wa kusema ya kwamba Bwana anaokoa, Mungu anainua na Mungu anaweza akakutoa mavumbini, shetani na hisia zake zinakukujia akisema ya kwamba unaposema Mungu anakomboa na anakuokoa, hebu piga picha ya kwenu uone venye mnakaa. Nimekuja kuchallenge huyo ibilisi leo na injili yake ya kwamba nikwambie bado Mungu anakuamini na bado Mungu atakutendea. Kuna watu wengine unaposimama na kusema ya kwamba Bwana anaponya na anaweza ponya magonjwa tofauti, Ibilisi anakukumbusha, unatangaza ya kwamba Bwana anaponya. Kwa nini mama yako ako chini na hajapona? Kwa nini baba yako ako chini na hajapona? Kwa nini ndugu yako ako chini na hajapona? Lakini nimekuja nikutie moyo mtu wa Mungu ya kwamba bado Mungu anakuamini wewe. Umeibiliwa vitu vingi. Unapoamuka na kusema ya kwamba Mungu atakuja kuniokoa, Ibilisi anakuja na ujumbe, anakuambia kwa nini hajakuokoa mara ya kwanza, kwa nini hajakuokoa mara ya pili, kwa nini hajakuokoa mara ya tatu. Lakini ile ujumbe ambao Ibilisi, hali ambao shetani amecreate ile environment ili ukaweze kupoteza loose, kupoteza focus kwenda kwa Bwana. Leo tumekuja kumwambia ya kwamba haitawezekana. Hata kama nilikaa bila kazi kwa muda mrefu, bado Mungu ananiamini. Hata kama sijajenga kwetu, bado Mungu ananiamini. Hata kama ndugu zangu hawajakombolewa, bado Mungu ananiamini. Hata kama ndoa inanisumbua, bado Mungu ananiamini. Hata kama wamepanga kuninyang'anya, bado Mungu ameniamini. Hata kama watoto wangu walinidisappoint, bado Mungu ameniamini. Hata kama mume wangu ananitesa na kunipitia huku na huku, bado Mungu ananiamini. Na bado Mungu anakuamini na anakupeleka mahali ambapo amepanga. Haijalishi imesemekana nini, bado Mungu anakuamini. Biblia inasema ya kwamba Yakobo, Yusufu alipoenda kutembelea ndugu zao, Biblia inasema ya kwamba alipofika wakamkamata wakamtupa ndani ya shimo. Hawakumuua, lakini wakachinja mbuzi, wakaiweka damu juu yake, wakabeba ile mbuzi wakapelekea baba yao. Hawakuongea chochote. Biblia inasema ya kwamba ile kanzu iliyokuwa na damu waliiweka tu mbele ya Yakobo na wakanyamaza. Yaani hali Yakobo mwenyewe akaanza kujitabiria, akasema hii kanzu ni ya mwanangu na inajua ya kwamba iko na damu, ni kumaanisha mnyama mkali amekwisha uwa mwanangu na kummaliza. Yaani yeye mwenyewe Kuwa ameiona. Ninataka nikwambie hata kama ibilisi atakusukuma mpaka kwa ukuta, usitabirie maneno mabaya. Sema, Bwana aliyeniweka mahali hapa hatanitoa nikiwa salama. Hata kama niko juu ya ukuta, hatanitoa nikiwa salama. Hata kama niko ndani ya pango, hatanitoa nikiwa salama. Hata kama mtoto wangu ni mgonjwa, hatanitoa nikiwa salama. Hata kama kesi iko mbele yangu, hatanitoa nikiwa salama. Usitabirie kushindwa. Sema, hata kama wengine mimi natoa nikiwa mzima. Hata kama walikufa kwenye hospitali, mimi sikufi kwenye hospitali, natoka nikiwa mzima. Bado Mungu anakuamini.
Amen.
Nahubiri juu ya Eli. Biblia inasema ya kwamba Eli alikuwa na wana wawili. Hawa wana wa Eli walikuwa ni makuhani, lakini huyu Eli wanawe walikuwa ni very wicked. Watu walipokuwa wanaleta sadaka ya Mungu, wanaleta kwenye madhabahu ya Bwana, inasemekana ya kwamba kulikuwa na nyama nono nono. Hawa watoto wa Eli walikuwa wanatoa ile nyama wasichome na ile madhabahu, wanaweka kando na wanakula wao, haiendi kwa Mungu direct. Biblia inasema ya kwamba Eli mwenyewe alijaribu kutetea watoto wake na kuambia kwamba mambo haya si sawa, lakini watoto hawakumsikia. Watu wote kwenye area hiyo na kwenye kanisa hiyo na kwenye ile hekalu wakajua ya kwamba Eli mambo yake si sawa. Watoto wa Eli wamemshinda Eli, na Eli ni kuhani. Eli anakwea kwenye madhabahu, anaombea watu kwenye madhabahu, anatembea watu kwenye madhabahu, lakini Biblia inasema ya kwamba watoto wa Eli hawakumsikia Eli. Watoto wa Eli walimshinda Eli. Watoto wa Eli hawakumheshimu Eli. Watoto wa Eli hawakuabudu Mungu aliye wa kweli. Watoto wa Eli hawakuheshimu madhabahu ya Mungu. Lakini Eli mwenyewe yeye alikuwa ni kuhani mkuu katika tembo ya Mungu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Eli akiwa licha ya kuwa kwenye madhabahu, watoto wake hawakumtii, watoto wake hawakumheshimu. Alipokuwa anatembea nje, wanasema hawa watoto ambao hawaheshimu madhabahu, hawa ni watoto wa Eli, watoto ambao ni wakuhani. Jinsi watoto wako pia wamefanya maisha yako yameharibika kwenye area, wenye watoto wako pia wamefanya maisha yako hayako sawa kwenye area. Wanasema nahubiria watoto wengine, lakini hao wake wenyewe bado wamemshinda. Nimekuja nikwambie, haijalishi unayepitia, bado Mungu anakuamini wewe. Licha ya watoto wa Eli kushinda Eli, Mungu alimwamini Eli tena, akawa ametabiria Ana ya kwamba atakuja kupata mtoto. Lakini licha ya watoto wake kushinda Eli, Mungu aliweka Samueli mtoto wa agano kwa mikono ya Eli, ambao watoto wake yeye mwenyewe wamemshinda. Lakini Mungu akiwa juu mbinguni hatazami kama mwanadamu. Mungu ni Mungu wa kipekee. Aliona ya kwamba watoto wa Eli wamemshinda Eli, yeye baba yao, lakini akamwamini Eli akiwa kwenye kiti cha enzi ya kwamba Samueli kuwa salama, nitamweka kwa mtoto wa Eli, nitaweka kwa wana wa Eli na mikono ya Eli, ambayo Eli mwenyewe watoto wake hawajamkubaliana na yeye, lakini Samueli nabii nitamweka kwa mikono yake, ili namwamini Eli licha watoto wake kumtii na kumheshimu, lakini kwa ile mikono ya Eli nitamweka Samueli ili awe kitu ambacho kitaheshimika na watu, na watu wakaweze kujua ya kwamba Eli hajashindwa, lakini bado mimi niko pamoja na yeye. Somebody shout yeah! Hallelujah! Yaani Eli watoto wake wenyewe wamemshinda, lakini Mungu akiwa juu mbinguni anamwamini Eli. Kuna mtu ananisikia? Yaani watoto wa Eli wamemshinda Eli, wamefanya wicked katika madhabahu, lakini Mungu anamchukua Samueli, mtoto wa mwanamke tasa ambaye amemuombea kwa muda, anamuweka kwa mikono ya mtu ambaye watoto wake wamemshinda.
Amen.
Bado Mungu anakuamini.
Amen.
In the same same in the church. Pengine Tunahubiria watu hapa hawachukulii kuwa sawa, wanachukulia vitu kuwa poa, lakini bado Mungu anatuamini. Atatuletea watu ambao watasema nikiingia Christ Divine, Mungu atakuja kunitendea, Mungu atakuja kunikumbuka. Haijalishi watoto wako wa Eli hawakudisrespect kwa muda gani, hawajakuheshimu kwa muda gani, hawajachukua majukumu yako kwa muda gani, lakini bado Jehova anakubali ya kwamba wewe ni mtumishi wake, hata usirudi chini hata siku moja, hata kama watafanya nini. Amini Bwana aliyekupa, Bwana aliyeanzisha kazi, yeye mwenyewe ataimaliza. Eli na watoto wake aliwaambia hawakusikia.
Amen.
Instruction aliwapa hawakusikia. Jinsi hata hapa kanisani unaweza wapa watu instruction hawatakusikia,
Amen.
lakini Mungu anakuamini, atakuletea Samueli mtoto wa agano.
Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti licha ya hawa hii nyumba ambayo ilikuwa wickedness, very wicked, lakini Mungu anachukua mtoto wa Ana anampeleka mtoto wa Elikana, yaani kwa ile nyumba ambayo watu wote wamejua ya kwamba ile nyumba si salama, kwa sababu watoto wanaoishi ndani ni waasi, hawamheshimu Mungu. Lakini Mungu kando na wanadamu kuona, macho ya Bwana si macho ya wanadamu, mafikirio ya Bwana si mafikirio ya Mungu. Mungu anaangalia vitu tofauti sana. Kama angekuwa mwanadamu angesema mtoto huyu hawezi enda kwa Pastor Rose kwa sababu watoto wake wenyewe pengine hawako sawa. Lakini Mungu akachukua mtoto wa Samueli, yule Samueli akampeleka kwa mikono ya wana wa Eli na akakaa na wana wa Eli. Lakini Mungu akiwa katika ile nyumba ya Eli ambayo wanawake ni waasi, Mungu anazungumza na Samueli kupitia kwa baba ya hao watoto wa waasi, watoto wa Eli mwenyewe. Mungu anaanza kuita Samueli kwa kitanda cha mwana wa Eli, kwa nyumba ya Eli. Sijui kama kuna mtu ananisikia. Walioasi wako kwa hiyo nyumba. Mungu ameleta Samueli kwa hiyo hiyo nyumba. Mungu anaanza kuita Samueli kwa ile ile nyumba. Haleluya! Kwa ile ile nyumba yenye watu walikuwa wameasi, lakini Mungu akaleta Samueli hapo hapo. Akasikia sauti ya kwanza hakuielewa, akasikia sauti ya pili hakuielewa, akasikia sauti ya tatu akimbilia kwa Eli. Eli akamwambia ya kwamba ukisikia tena sema, nena baba, mwanao anasikiza. Haijalishi watu walikupeleka wapi, haijalishi hali ulionayo, pengine ulianguka kwa mikono mibaya, lakini Bwana wa mbinguni anene nawe hapo hapo. Hata kama uko katikati ya watu waasi, Bwana anene nawe hapo hapo. Haijalishi wana wa Eli wamepanga nini juu yako katika uimbaji wako, wamepanga nini juu yako katika hali zako, wamepanga nini juu yako. Bwana akiwa juu mbinguni, aliyetumia Samueli akiwa nyumba ya waasi, akutumia na wewe. Haleluya. Mungu aliyetumia Samueli akiwa katikati ya wana wa Eli ambayo ni waasi, hawakumheshimu Jehova, akatumia wewe kwenye ile shule ambayo watu ni waasi, kwenye ile kampuni watu ni waasi, kwenye ile kazi watu ni waasi, kwenye ile apartment watu ni waasi, kwenye ile kilasi watu ni waasi, kwenye ile familia watu ni waasi. Lakini Samueli apate sauti ya Bwana. Eli tambua ya kwamba Samueli yuko hapa. Don't give up. Haijalishi umepitia nini, bado Mungu anakutambua. Aliyotambua Eli, licha wanawe kuwa waasi, lakini Mungu hakuacha Eli, alimwamini Eli, akasema licha watoto wako, sitaangalia juu ya watoto wako, nitakupa Samueli, nabii wa mwisho aliyetawaliwa, mtoto wa ile mama aliyekuwa tasa, hakumpeleka mikono zingine, kwa mikono ya Eli ambaye wanawe ni waasi.
Anakuamini.
Amen.
Licha na ile madeni, bado anakuamini.
Amen.
Licha na ile shida, bado anakuamini. Licha na ile hali unayoipitia, bado anakuamini. Licha na magonjwa yenye imefuruga kwenu, bado anakuamini. Licha ya vita ambazo unapigwa, bado Mungu anakuamini. Ataleta Samueli ili ukaweze kumchunga. Ataleta Samueli. Ewe Eli ambaye nakuongelesha leo, don't give up. Samueli akija, pokea Samueli. Samueli akija, mtunze Samueli. Samueli akija, elekeza Samueli. Samueli akija, elekeza Samueli. Usiseme wanangu hawatanisikia, nitaambia nini Samueli? Bwana anajua atakapokupa ya kuambia Samueli, haijalishi madharau imekuwa kwa hali gani. Ewe Eli, nisikie leo, watu wamekudharau. Ewe Eli, kwenye uimbaji nisikie leo, bado Mungu anakuamini. Ewe Eli, kwenye huduma hii bado Mungu anakuamini. Ewe Eli, kwenye ndoto hizo bado Mungu anakuamini. Haijalishi wamesema nini, wamepanga nini. Eli, nisikie, Samueli anakuja. Tuza Samueli, tuza Samueli, tuza Samueli, tuza Samueli, tuza Samueli, tuza Samueli. Haijalishi wamekunenea nini, tuza Samueli. Mungu kuleta Samueli katika mikono za Eli sio ya kwamba hakuwa anajua Eli wanawe ni waasi, alikuwa anaelewa, lakini ndani ya Mungu alikuwa anajua licha watoto wa Eli kuwa waasi, Eli atamtunza Samueli. Nataka nikwambie, licha udhaifu yenye uko nayo, Mungu anataka wewe utunze ile Samueli. Haijalishi wataongea nini, tunza Samueli.
Amen.
Na Mungu ataleta, haijalishi uko na sifa gani katika kijiji, katika wapi, Mungu atakutumia wewe. Kulikuwa na watu wenye wangekaa na Samueli vizuri, lakini Mungu akampeleka kwa Eli wenye wanawe si wazuri.
Oh yes. Oh God. Thank you.
That's why nikuja na ujumbe wa kusema ya kwamba bado Mungu anakuamini.
Oh yes.
Licha Manu hali kuharibika, bado Mungu anakuamini.
Amen.
Bado Mungu anakuamini Ferdinand. Hata kama kutakuwa namna gani, endelee kumwamini Mungu, atakutoa kwenye ile shimo. Bwana atakutetea. Licha ya aibu ambayo umeiona, Mungu atakutetea. Atakupa Samueli na anataka utunze Samueli. Atakupa Samueli, anataka ile mikono yako, anajua ya kwamba kwa mikono ya huyu Samueli wangu atakuwa salama. Haleluya.